Naye katibu mkuu wa Chaumma atajitambulisha jina kidogo, alafu tuambie kuhusu Chaumma kidogo, lakini una matarajio gani na mkutano huu?
Mimi naitwa ALI Omar Juma, ni katibu mkuu wa Chama cha Ukombozi wa Umma, au sisi tunajiita wazee wa ubwabwa. Ndio sera kuu. Lakini katika mkutano huu wa leo ambao Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ameufungua, kwanza nachukua nafasi hii kama katibu mkuu kumpongeza mama Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa hotuba maridhawa na ujumbe ambao ameutoa katika mkutano huu. Sisi tukiwa wadau katika mkutano huu tunasema kwamba mama ameonyesha dhamira ya kweli na njia sahihi ya kujenga demokrasia. Mama amekuwa mkweli kwa vitendo, sio kwa maneno. Amekuwa mkweli kwa sababu katika ripoti ambayo imewasilishwa leo tumeona kwamba tayari tarehe 31 ya Oktoba kutakuwa na muswada ambao utapelekwa katika Bunge la Jamhuri ya Muungano ambao utaridhia mabadiliko sheria ya uchaguzi, sheria ya msajili pamoja na sheria nyingine ambazo zinakwenda kufanyiwa katika katiba ya Jamhuri ya Muungano na sheria za uchaguzi. Hili ni jambo ambalo mama ameonyesha uthubutu, rais ameonyesha umakini mkubwa, na sisi tunampa nguvu na tunaamini kwamba ile dhamira ya katiba mpya ambayo wananchi wanaisubiri hiyo itafikiwa kama mama ambavyo tuahidi, kwa sababu siku zote Waswahili wanasema haraka haraka haina baraka. Na hii kitendo cha kusema ndani ya miaka miwili au mitatu inakuja tutapata katiba sio mbali, endapo nchi itakuwa na amani. Mama ameonyesha uwezo mkubwa wa utawala na uendeshaji wa nchi, na kinachohitajika ni umoja wa Tanzania kumuunga mkono mama katika kujenga nchi. Kwa dhamira hiyo sisi Chaumma tuko pamoja na mama na tunamsupport katika harakati zake.